So yes, ladies and gentlemen, kama tunavyosema makoto popote, na this is KG Chipande. Please guys, make sure that you subscribe, like and share the video. Sio, I really welcome you guys back to my channel. Niwape uhondo ile ambayo inafaa. So there's this special lady ambaye alikuwa ametoka Oman, na alikuwa amepanga ndoa yake ama amepanga harusi yake akafanya na mume wake ambaye walikuwa wameongea ama wameelewana almost a year before asafiri, na I mean almost 2 years before asafiri, walikuwa wameelewana kwamba anamruhusu akafanye kazi zake, akisharudi inshallah waje waoane vizuri. Na kiukweli kabisa kwamba jamaa alikuwa yuko Kenya na alikuwa yasoma, so ilibidi amsubiri mwenzake ndiye akafanye kazi ili once akirudi waendelee kuoana, ni waendelee na mapenzi yao, na this time round alikuwa tatizo akirudi sawa sawa waoane ili ile ndoa iwe ya halali, au sio? So it happened in a way that huyu mvulana alikuwa yuko much busy kwa sababu ya shule, kila wakati ma assignment, kila wakati mashule, ma attachment, sijui anaenda kwa mafield, anazunguka zunguka huku na huku yani. So alikuwa anakosa ile time mwafaka ya kumshughulikia nani mwenzake, yani kuongea na mwenzake each and every time. So hiyo time ndo huyu mwenzake akapata chance ambayo akapata na mwanaume mwingine kwa online, that we can say kwa TikTok huko, akapata mvulana ambaye alipendana kwa TikTok in a way that walikuwa wana communicate ama wana chat once huyu jamaa wake ambaye kwa mpangano waoane alikuwa hayuko, yani hayuko available kwa maybe simu ama akimpigia simu amwambie wewe nitakupigia baadaye, sasa niko busy. So ili happen in a way that waliongea wakazungumza wakaelewana kabisa, na huyu msichana kiukweli hatuwezi tukamlaumu kwa sababu alimwambia huyu kijana ya kwamba mimi niko na mume wangu ambaye nikishuka tu hivi hata wiki haitaisha atakuja atanichukua tuoane kihalali, lakini kwa sasa hii hatujaoana kwa halali. So huyu mvulana naye pia kwa sababu alikuwa amemtamani na walikuwa wakiongea kwa ma video calls in a way that alikuwa akimwona mpaka uchi, alikuwa yamwangalia, alikuwa mtamani yani, sio? So ilibidi ampangie kama plan vile, akamwambia wewe basi fanya nini, wewe ukishashuka inshallah utakuja tupitie, tuende hata hoteli siku mbili tatu, alafu baadaye ndio uende zako nyumbani kwenu, kama ni kuolewa uolewe, me I have no any problem. So huyu msichana alikuwa anatoka Nairobi na I mean huyu msichana alikuwa anatoka Mombasa na huyu kijana wetu alikuwa yuko Nairobi. So msichana akang'ang'ana sana ili akatoe tikiti ya Nairobi enda akapatana na huyu jamaa, na kama kweli akaenda mpaka Nairobi akapatana na huyu jamaa, na huyu jamaa akachukua kama ni lodge, whatever you call a guest house, na wakakaa kwa ile nyumba. Na sasa ile time wako kwa ile nyumba azini, yani wanafanya mapenzi ama whatever they are doing in that house, walianza kupiga piga mapicha not knowing ya kwamba huyu jamaa ana target zake, yani ile kupiga picha mwenyewe alikuwa ana ajenda zake. Kwa nini apiga picha? Hakuwa apiga picha tu ati kupiga picha tu, no. Alikuwa apiga picha akijua kabisa anapiga hizi picha kwa sababu ya ABCD, au sio? Ndio hapo ika happen way that zile picha baadaye akaja akazifanya nini, akaja akazisambaza, kwa sababu huyu msichana alipotoka Nairobi baadaye after kupatana na mvulana, kwa sababu aliketi kwa hoteli kwa siku mbili, so after whatever they did inside that house, msichana alichukua basi akaenda zake Mombasa. Wiki ya kwanza akaolewa, ile the same week aliyofika Mombasa akaolewa na mume wake. Bonga moja la harusi Likoni ikafanyika na watu kikweli walisherekea, akapewa baraka zote na wazazi pande mbili, na ilikuwa furaha. Na ukiangalia ni msichana ambaye alikuwa ameolewa before ama amezalia nyumbani, lakini sasa ampata mme ambaye ameamua kumstiri. Na alhamdulillah huyu jamaa alikuwa afanya kazi kwa bank, huyu jamaa alikuwa afanya kazi kwa bank fulani ambayo iko Kilifi, na kwa sababu alikuwa amempenda sana huyu msichana akaja akamuoa rasmi na ndoa. Kwa hiyo ilikuwa kubwa, ilikuwa harusi vigelegele, na kiukweli ilihuzunisha wakati huyu jamaa alipoona zile picha za harusi na mavideo ya harusi, kwa sababu yalikuwa yamesambazwa kila wakati. So ilimuuma in a way that akaamua zile picha ama zile video ambazo alikuwa amechukua wakiwa kwa hoteli afanye nini? Aanze kuzisambaza azini, yani sasa yazitoa hadharani kila mtu azione. Ndo ikafika time mpaka wale family members wa mme, yani ile familia yule mme mwenye alikuwa ameoa msichana, wakakutana na zile video. So ilikuwa ile ya kwamba huyu si Amina huyu, huyu si ni Amina huyu, ushanaelewa zile. So wakaanza kusambaziana kusambaziana, mara mtu anamwambia "Chukua hii lakini usitumie mtu, chukua hii lakini usitumie mtu, usiniamina wewe, basi angalia lakini usitumie mtu, sije kamfikia mmewe wakati tukavunja ndoa ya watu." Sasa so ilikuwa in that way, yani siri, ukimpa siri huyu siri unampa yule. Ani hiyo pia inatufundisha sisi ambayo tuko sahihi ya kwamba usione picha yote mbaya ya mtu ukafikiria tukitumia mtu kimwambia na kutumia hii picha lakini usitumie mwenyewe, ama na kutumia hii picha lakini isifike kwa mtu mwenyewe. Jua kabisa hiyo picha itamfikia mwenyewe, itaenda kwa sababu yeye unamtumia yeye pia atatumia mwenzake, atamwambia na kutumia lakini usitumie mwenyewe, na yeye pia atatumia mwenzingine, naye pia asema nakutumia lakini usitumie mwenyewe. So itaenda hivyo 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 mpaka itafikia nani? Itafikia yule mwenyewe kabisa. Na nani ambaye atakuwa sababisha? Ni wewe mtu wa kwanza ambaye ushasambaza hiyo picha. So hizo picha za uchi zilienda hivi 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 mpaka zikafikia nani? Zikafikia mume wake huyu msichana wetu ambaye alikuwa anatoka Arabuni.
Ndio pale akamuuliza kwa utaratibu, akamuita kwa bedroom, akamuuliza kwa utaratibu, akamuuliza, "Amina, huyu si ni wewe?" "Naam, mume wangu." "Hizi picha si ulipiga wakati umetoka Oman ile juzi ukikuja nyumbani?" So ilikuwa ile yomuelezea kabisa, hizi picha si ulipiga ile kutoka Uarabuni ukija juzi. Kwa nini ulitembea na mwanamume wakati wajua mimi nimekaa miaka 2 nikikusubiria, mimi nimevumilia nikiwa shule nikikusubiria? Ndio msichana alijaribu kujieleza lakini kikweli hakuna kitu ambacho kiliingia kwa akili ya mwanaume ili aweze kumwelewa huyu msichana wetu. Ndio pale mwanaume akachukua hatua akaamua, kiukweli ni kweli kabisa nakupenda, lakini kwa hili jambo lilonionyesha ama kwa hili tukio lilonionyesha, sioni kama tunaweza tukiendelea kwa ndoa yetu. Mimi sina budi sahihi nikupe talaka, uishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu kwa heri, kwa sababu tumepatana kwa heri na ni bora tuachane kwa heri kiukweli. Na that was the end of these two people, ambao ilisababishwa na mtu ambaye huyo mtu hata huyo Amina baada ya kuachwa, huyo mtu he was nowhere to be found, hakujitokezea hati ya moyo. So this is about you ladies, eh. Nataka kuambia wale wasichana wetu, kwa sababu once ukiwa ndani ya ndoa, once ukiwa ndani ya ndoa, just get to know that utapata wanaume wengi sana watakuapproach, na wale wanaume ambao wanakuapproach they are happy to approach you kwa sababu uko ndani ya ndoa. But once my friend, ukishatoka kwa hiyo ndoa, yani ukishajitoa ama ukishaacha na huyo mume wako ambao amekuweka ndani ya nyumba ama ambaye hakushughulikia ama ambaye yuko proud na kuzunguka na kusema wewe, mimi ndio mume wako, ukishamwacha ama mkishaachana, wale wanaume ambao wanakuvizia kule nje, vile vijidume ambavyo kila vikikuona ni hivyo vyote vyote vitakimbia. Kiukweli, take my point. I'm a man, I'm telling you from the experience. Wale wote watakukimbia, wote watakukimbia. Mimi nikikutongoza kama ni bibi ya mtu, just get to know that nimekupenda kwa sababu kuna mtu ambaye hakuhudumia vizuri, na once yule ambaye hakuhudumia vizuri akishajipa shughuli ama akishaenda, yani mkishaachana, wewe utakuwa umebaki single. Ukibaki single, nitajua kabisa zile shida ulizokuwa ukimpa mmeo ama yale majukumu ambayo mume wako alikuwa akiyatumikia, mimi nilikuwa napata bure bure. So sasa hii utaniachia mimi, whatever, what am I going to do? Mimi pia nitafanya nini? Nitajitoa. So guys, let's learn from this. Au sio? This is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. Sio?